Ni dabi yake ya kwanza tangu ametua hapa nchini Tanzania. Mara mwisho Young Africans kupoteza ni mwaka 2023, mabao ya Enoch Inonga Verane na Kibu Dennis Prosper. Anayeongoza Young Africans ambayo ina siku 479 haujapoteza mchezo wowote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara mwisho kufungwa walifungwa na kikosi cha Tabora United na rejea tena ni kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha kikosi cha Young Africans anaujua ugumu wa hii mechi, anasema:
Habari za asubuhi. Well, our
leo tutakuwa na maandalizi ya mwisho uwanjani, lakini ukweli huu ni mchakato mrefu. Kwa hiyo ninaamini sana wachezaji wanaelewa vizuri sana mawazo yetu makuu ya kukabiliana na mechi kama hii. Nahisi naona kujiamini sana, hakika sio kujiamini kupita kiasi. Hiyo ndilo neno na usemi kati yetu. Tunaamini kwenye uwezo wetu, lakini tunajua vizuri tunakabiliana na mpinzani wa kihistoria. Kuna hisia nyingi sana katika mchezo huu na lazima tuelekeze hisia hizo kwa kufuata mpango wetu. Kwa hiyo matarajio yangu ni mazuri sana, na hakika natumai kesho itakuwa ni kuonyesha soka kubwa sana la Tanzania, na inshallah tuonyeshe kiwango chetu, na hakika tutajaribu kushinda wapinzani wetu. Pacome ni mchezaji muhimu kwetu, amechangia sana kwenye klabu hii. Hakika katika mechi kubwa alifanya vizuri sana. Hata na hivyo alikumbana na majeraha wiki mbili zilizopita dhidi ya Kabylie, hivyo hadi sasa hajashiriki mazoezi ya kawaida, lakini kila siku ni fursa. Tunahakikisha leo na kesho tunahisi vipi ili tuone kama ni vyema kumjumuisha kwenye mechi. Kwangu mimi hii itakuwa ni dabi yangu ya kwanza dhidi ya Simba. Hakika nina shauku kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba mwisho wa siku hii ni mechi kama mechi nyingine. Tunafanya kazi kushinda mechi zote tunazocheza. Hii ndio falsafa yetu. Tangu nilipoanza kufanya kazi hapa, tumekabiliana na mechi zote kwa mtindo ule ule dhidi ya Al Ahly au Cosmopolitan. Kesho itakuwa hivyo hivyo, sio mechi ya mwisho. Baada ya mechi hiyo tuna mechi dhidi ya Singida. Fikiria tuna mechi 90 za kucheza. Kwa hiyo safari ya ligi ni ndefu sana, lakini hakika kesho tunataka kujaribu kwa nguvu zetu dhidi ya wapinzani wetu wakubwa, na tunaamini katika mchakato wetu kwamba tuna uwezo wa kushinda changamoto hiyo na labda kufunga goli. Pengo la pointi 8 dhidi ya wapinzani wetu kama litakuwa hivyo itakuwa ni nzuri sana. Simba ni moja kati ya klabu bora sana Tanzania. Wamewekeza sana kwenye timu yao. Kwa maoni yangu walishiriki hatua makundi vizuri sana, labda hawakufanikisha malengo yao kama sisi, lakini ni timu yenye nguvu, imara na thabiti katika nyanja zote. Kwa hiyo ni kawaida, kwa sababu ni moja kati ya timu bora Tanzania, klabu ya kihistoria barani Afrika. Kama tulivyokabiliana na timu bora barani Afrika hapo awali, mtazamo wetu ni ule ule. Tunahitaji kuwa makini sana, kufuata mpango wetu na kudhibiti hisia, na mwishowe kama tutakuwa katika kiwango chetu, naamini tunaweza kumshinda mpinzani wetu hapo kesho. Ukiangalia rekodi ya Yanga dhidi ya Simba, Yanga imepata ushindi wa mechi 6 mfululizo. Je, rekodi hii inaleta presha ikiwa mashabiki wanatarajia kuendelea na rekodi hiyo kesho? Jambo moja ninalojifunza hapa Yanga, na si Yanga tu, ni kwamba tumekabiliana na presha katika mechi zote, mechi zote. Kwa hiyo Simba si tofauti ya nyingine. Kila mechi tunahitaji kufanya vizuri na kushinda wapinzani wetu. Tukishindwa kufanikisha hilo, hakika hatutaridhika. Ndiyo, kuna presha, lakini tunapaswa kukabiliana nayo. Mechi hizi ni kazi yetu na tunajiandaa kwa ujumla. Tunapopangwa dhidi ya wapinzani, tunazingatia wachezaji muhimu, lakini pia tunachunguza hali ya mechi, wakishinikizwa au bila kushinikizwa, mabadiliko ya haraka, set pieces. Kwa hiyo tunafanyia kazi eneo lote la mpira kiujumla, sio tu kuangalia mchezaji mmoja mmoja au mwingine. Hakika kuna wachezaji wazuri na ndio sababu Simba wanacheza vizuri, lakini mimi pia nina furaha na timu yangu. Kwa hakika wanatuheshimu sana kama tunavyoheshimu. Kesho ni swala la kuwa tayari na kufanya kazi na kushughulikia mechi ipasavyo. Asante sana. Kazi kubwa iko mbele yake ni kumfunga mnyama na kuendeleza rekodi ya kumfunga Simba. Ila hii mechi inapigwa majira ya saa 2 na dakika 15 Zanzibar. Sisi tunahitaji kuwa nyumbani tunautazama mchezo kwenye TV nzuri, na TV nzuri utaipata wapi? JR Enterprises leo tunakutangazia ofa kabambe ya kuelekea dabi. Utapata TV Kwa 134,000 tu. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea duka letu lililopo pale KCMC, ushirika wa Neema. Ukipiga simu kupitia simu namba 0763 15 30 39 ukatuambia ulipo, tutakuletea hiyo TV 134,000 tu unapata TV. Lakini kwetu pia utapata vitu vinginevyo vingi ikiwemo bed sofa, kabati za nguo, kabati za vyombo, kitchen cabin, meza za ndani na zote, vitanda vya mbao, magodoro saizi zote, dressing table na TV showcase. Utapata pasi, ita, fridge, freezer na kila kitu. Karibu Jera Enterprises.